Wakati mwingine ambao ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati ambao naenda kumkaribisha mchungaji akaribishe wageni, salamu na ushuhuda. Mnawapenda wageni? Basi hebu tusimame tuwapigie makofi matatu. Haleluya. Simama mahali ulipo tuwakaribishe wageni wetu. Simama mahali ulipo tuwakaribishe wageni, maana neno la Mungu linasema ya kwamba tunakaribisha malaika pasipo hata kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapiga makofi matatu kwa ajili ya wageni wetu. 1, 2, 3. Twende. 1, 2, 3. Haleluya. Karibuni wageni katika nyumba ya Bwana. Amen. Karibishe mchungaji.
Haleluya. Haleluya. Injili kamili ya Kristo. Leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika ibada. Na nataka niamini pamoja nawe, kama umekwemo tangu mwanzo na umeufungua moyo wako, basi Mungu amezungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ibada yetu, endelea kufungua moyo wako na Mungu ataendelea kukuhudumia. Basi hiki ni kipindi kingine kizuri, kipindi ninachokipenda, kipindi cha salamu na ushuhuda. Na Biblia inasema kila aliye naye mwana anao huo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia ningependa kutambua uwepo wa wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Maana Biblia inasema tena msikose kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha hata malaika pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda nichukue nafasi ya kwanza kabisa ni anze na wageni, niwakaribishe wageni ambao wametutembelea. Binafsi napenda wageni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nianze kwanza, tuko na mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji ambaye ametokea Nairobi na Mungu amempa neema siku hii ya leo, kwa mara ya kwanza tuko naye hapa katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitampa nafasi ya kusalimia na kusema majina yake, lakini sitampa sasa, maana atakuwa na wakati maalum ambao atasimama, atatupa neno na atatuambia habari zake zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi acha nirudi kwenu, kuna mgeni yuko katikati yetu. Wewe ni mara yako ya kwanza leo umekuwemo katika ibada hii, basi nikupe nafasi, simama mahali ulipo, njoo hapa mbele usalimie kusanyiko. Tunakupenda sana.
Nimefurahi sana kuwatembelea leo na wapenda sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mke wa ndugu yetu Joakim. Joakim, ungekuwa umesimama.